Moja kwa moja kutokea hapa viwanja vya magereza mkoani Arusha. Nini kimetuleta huku Arusha? Tumefika Arusha kwa sababu moja tu, kwa sababu ya Land Rover Festival. Unafahamu Land Rover Festival hii imekuja kwa lengo la kuwakutanisha wafanyabiashara, lakini magari zaidi ya 1600 yamefika hapa jana. Leo ni siku ya pili ambapo tulienda mbuga ya wanyama Arusha, Arusha National Park pale, na hawa ni jamaa ambao wameshiriki tukio hili la Land Rover Festival mkoani Arusha 2024. Mambo vipi babu?
Shwari kabisa.
Niko poa.
Niko poa.
Nipe habari, inakuwaje?
Uko bomba sana.
Unaposikia tamasha la Land Rover Festival ambapo leo hii umewakilisha vyema kupitia hii t-shirt, nini kinakujia kichwani mwako?
Kwanza kuhusu Land Rover Festival ni jambo moja la tufanya tukutanike sisi vijana wengi au wazee na watu wenye uwezo wa kuwa na magari kama Land Rover, lakini pia na wengine ambao hawana uwezo wa kuwa na magari kama, lakini wanaweza kuja kuenjoy na wakapata furaha yoyote kwenye maisha yao.
Okay, tumetembelea kwenye banda lenu hapa, tunaona kuna vinywaji vya kutosha. Wateja ni wengi sana wamefika hapa.
Ndio.
Unadhani ni kwa sababu gani wateja wamejitokeza sana leo, wamekuja hapa kwenye banda lenu hili?
Kwanza kama Arusha ni kuhusu love and respect, kwa hiyo wamekuja kwa sababu ya love ya Land Rover na wamekuja kwa sababu ya upendo wa sisi vijana wachakarikaji kwenye maisha pia.
Okay.
Yeah.
Hii sehemu yenu inaitwaje?
Hii sehemu inaitwa Black House.
Black House. Yes, yeah.
Yeah, watu weusi.
Wewe unaweza ukaielezea kidogo vinywaji ambavyo vinapatikana pia?
Basi pia hapa vinywaji vinapatikana vingi sana. Kuna Smirnoff, kuna Dompo, kuna Santiana, kuna JB, kuna Konyagi, umeona, kuna yani sigara, watumia sigara, shisha zipo, flavors zozote unazozihitaji hapa pia zinapatikana. Hiyo kwa upande wa baridi au upande wa moto vyote vipo vinapatikana.
Kwa hiyo ni full bata Arusha.
Yani full bata, zaidi ya bata. Yeah.
Jana siku ya kwanza tumefanya parade, lakini leo tumeenda Arusha National Park pale. Tulifika nadhani pale.
Ndiyo kabisa.
Yes. Kipi kimekuvutia sana siku ya leo National Park?
Kwenye kilichonivutia kwenye National Park, kwanza kuna ile kukutana na watu wapya, kuona vivutio vya Tanzania, umeona kukutana na watu wapya, waheshimiwa tulikuwa nao wengi sana, tukapata kuenjoy, maneno mengi tumeongea, fursa nyingi zimejitokeza kwa ambao walikuwa wanazo na kuweza kuziwasilisha kwa viongozi wakuu.
Yes.
Ndio.
Okay, lakini pia niko na brother hapa naye amechill hapa, ametulia. Land Rover Festival imetulia kabisa mahala pake. Nataka niambie kwamba matamasha kama haya yanazalisha vipi ajira, mfano kama hapa Arusha, yani vipi ajira zimezalishwa kupitia jana na leo kupitia Land Rover Festival?
Na unajua mnapokutana watu tofauti tofauti, mikoa tofauti, fursa zinatokea. Kuna Wadaa, kuna Wadodoma, kuna Watanga, kila mkoa una fursa zake. Kwa hiyo mnapokutanika sehemu moja wa mikoa tofauti tofauti, kila mmoja anakuja na idea yake. Kwa hiyo unaweza kuwa na vinywaji, mwingine akaja na kwake ya spare. Kwa mfano labda wataka kuuza gari, wengine wakafungua kwa magari kule wanataka spare. Kwa hiyo yani fursa zinatokana kutokana na kukutanika watu tofauti tofauti, na nashukuru Mungu hata Mwalimu wetu Nyerere alituunganisha pamoja.
Okay.
Tanzania ni iko kama mkoa mmoja. Kwa Morogoro anamuona Arusha kama ndugu. Kwa hiyo tunapokutana hapo ndani ya dakika moja mnakuwa mmeshaelewana, mtabadilishana business card, mtabadilishana kila kitu na fursa zinaendelea.
Yeah.
Kama unavyoona sisi sio Land Rover tu Festival, pia tuna kampuni yetu hii hapa nyingine, kwa hiyo tuko pamoja.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hapa nitampa business card, kuna vinywaji, kuna kila kitu.
Kwa hiyo kuna haja sasa ya serikali ya Arusha ambayo kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda kwamba haya matamasha ya Land Rover Festival yawe yanafanyika kila mwaka mara kwa mara ili kuendelea kutengeneza connection zaidi.
Mimi ningependa isingekuwa kila mwaka, kila baada ya mwezi au miezi mitatu, kwa sababu ndo kazi zetu sasa, tutafanya nini?
Yaani kila baada ya mwezi au miezi mitatu bana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, kuna ombi hapa kutoka kwa brother wangu, anasema kwamba kila baada ya mwezi au miezi mitatu ikiwezekana tamasha la Land Rover Festival lifanyike hapa Arusha.
Kila baada ya mwezi, miezi mitatu. Najua na idea nyingi sana, anaweza kaja na kitu kingine tofauti, labda ya Land Rover. Ana mambo mengi ya kutufanyia, sababu ni kiongozi wetu tunayemtegemea.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunamwomba sana aendelee kutuongezea fursa, sababu na sisi vijana tutapambana na tutamuunga mkono kwa kila jitihada, yeye pamoja na mama.
Okay. Sasa bana, mimi nisiwachoshe sana, najua mna vibe lakini pia mpo kwenye majukumu ya kikazi. Mimi naona tuishie hapa wanangu, mnasemaje?
Kabisa.
La mwisho la kumalizia kuhusiana na festival hii ya Land Rover Festival 2024 mkoani Arusha.
Basi tungependa kwa kusema kwamba tunawapenda sana.
Sana na ambao walishindwa kufika, jamani, kesho pia leo ni siku, mnaweza mkabook tiketi za ndege mkapanda mabasi, private car zipo jamani, njoeni, msiogope maneno ya kwamba oh, breakdown sijui nini, memes za mtandaoni huko, achana nazo, njoeni huko Land Rover Festival Arusha, kuna starehe nyingi sana, kuna mambo ya kujifunza mengi sana.
Mimi nadhani ameshamaliza kila kitu, mimi sina tena cha kuongezea. Kutokea hapa viwanja vya magereza mkoani Arusha, chuga kabisa bwana. Uzuri-TV kila siku kila wakati, mimi nadhani bado tupo kwa ajili yako. Ni Tekedo MC.